Hujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Benson Kioh kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF. Nina furaha asubuhi ya leo kukuletea ujumbe huu wenye mada Aonaye kwa Siri. Msikilizaji, wakati ambao unaingia katika maombi na kuomba, mara nyingi hupati majibu hapo hapo, ila Mungu anaona ukiomba na atakujibu sirini. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu. Tutasoma andiko letu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 6 na tunaanza mstari wake wa kwanza. Yesu hapa ananena kwa wanafunzi wake na vile vile ananena kwa ajili ya umati ambao ulikuwa umemzingira wakati ule, na anazungumzia mambo matatu katika sura hii. Mstari wa kwanza ndio ambao umebeba mambo yote. Anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hao, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo mstari wa kwanza Yesu anawaambia kwamba kuna mambo ambayo huwa tunafanya yakiwa mema na tunatarajia malipo pale mwishowe. Na kwa hivyo Yesu analeta haya mambo ili watu wakaweza kujua ni kwa nini wakati mwingine mtu unafanya mambo yaliyo mema, unafanya maombi lakini haujibiwi. Kwa hivyo mstari wa kwanza umebeba hayo mambo yote. Mstari wa pili anasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Yesu aliweza kuwaambia, ambalo ni wema wa kwanza ambao Yesu ametaja pale mstari wa kwanza, ni wakati tunapotoa sadaka zetu. Na sadaka zetu tuelewe ya kwamba ni jambo lolote lile ambalo unalolifanya, ni kitu chochote kile ambacho unachokitoa ili kikaweza kumfaidi mtu. Umekitoa kwa hiari, unatamani ya kwamba kikaweza kumfaidi mtu, na Mungu akaweza kuangalia ule wema na akaweza kukulipa. Lakini sasa Yesu anasema kwamba kuna watu ambao huwa wanatoa na ili hali wananena kile ambacho wamekitoa, kile ambacho wamekifanya. Yesu anasema kwamba mstari wake wa pili ya kwamba tuangalie sana ya kwamba tusifanye kama wale ambao ni wanafiki. Mstari wa tatu anasema kwamba amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Yesu akamwambia kwamba nyinyi wakati mnapotoa sadaka yenu, msifanye kama wale jinsi wanavyofanya, maana wao wakisha kufanya hivyo, wakisha kuonyesha watu wote, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hivyo kama waliweza kutoa sadaka zao na wakaonyesha watu, wakahubiria watu kile ambacho wamefanya, watu wamekwisha kuwalipa. Walitoa wakapigiwa makofi, walitoa wakafurahiwa na watu, lakini kumbe wao waliweza kulipwa hapa duniani. Kwa hivyo ndio maana hata wakigoja mshahara kutoka kwa Mungu hawataupata, maana maandiko yanasema kwamba tayari wamekwisha kupata thawabu yao. Lakini mstari wa 4 Yesu akawaambia wanafunzi na vile vile umati huu, akawaambia jinsi ya kutoa sadaka zetu, jinsi ya kutoa mali yetu kwa hiari na njia ambayo itakayofanya mtu akaweza kupata malipo ya Mungu. Anasema, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi ama atakulipa. Kwa hivyo Yesu akawaambia kwamba sadaka hii ambayo tunayoitoa iwe ni kwa siri, isiwe kwamba tunahubiria kila mmoja ya kwamba nimetoa mamilioni ya fedha, nimepatia mayatima, isiwe kwamba nimeinua mtu fulani, isiwe kwamba nimefanya jambo fulani, ni mimi ambaye huwa nasimamisha kanisa hilo, ni mimi ambaye huwa nasimamisha jamii hiyo. Tuelewe ya kwamba iwe katika hali ya siri. Jambo lingine ambalo Yesu alinena, tumesema ni mambo matatu. Jambo la pili amesema kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hivyo Yesu akawaambia kwamba jambo lingine ni kuhusu maombi ambayo huwa tunafanya. Maombi yetu ambayo huwa tunafanya mbele za Mungu, tuelewe ya kwamba inafaa ikaweza kuwa katika hali ya siri, Lakini wengi Yesu alikuwa anasema kwamba huwa wanasimama, wanasema kwamba ni mimi naweza kuomba, huwa naomba mara nyingi, huwa naomba masaa mengi. Na kwa hivyo tunapoeleza watu kuhusu maombi yetu na jinsi ambavyo huwa tunafanya, Yesu akawaambia kwamba hiyo ni kitu ambayo inafanya nasi tukaweza kulipwa hapa duniani. Ila mstari wa 6 Yesu akawaambia jinsi tunavyofaa kuingia katika maombi yetu. Anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi ama atakulipa. Kwa hivyo Yesu akamwambia kwamba hata maombi ambayo tunaomba, kama tunaombea watu, kama tunaombea kanisa, kama tunaombea nchi yetu, yeyote yule ambaye tutakaye kuwa tunamuombea, tusije tukasema kwamba ni sisi ambao tunajua kuombea yule mtu ndio maana amesimama, ila tufanye maombi yetu katika njia ya siri. Maana tunapofanya hivyo hatujalipwa na mtu yeyote hapa duniani, ila tumelipwa na Baba yetu aliye mbinguni. Na mstari wake wa 16 na mstari wake wa 17, Yesu kuna jambo lingine ambalo amelinena kuhusu mambo ambayo tunayofaa kuifanya, na ni wema wa tatu. Wema wa pili ni maombi. Wema wa tatu ni kuhusu tunapofunga. Mstari wake wa 16 anasema kwamba tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kujamana, maana hujiubua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufugapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hivyo Yesu akawaambia wema mwingine ambao ni wema watatu, ni habari ya kufunga. Tunapofunga ni kujinyima, huwa tunajinyima kwa ajili ya kitu fulani. Na kwa hivyo Yesu akasema kwamba ni jambo ambalo ni la busara ya kwamba tunapofunga, kuna watu ambao walikuwa wanafunga. Alifananisha watu hawa wale ambao walikuwa ni wanafiki ama wale ambao walikuwa ni Mafarisayo ambao walikuwa wanafunga na kusema kwamba mimi huwa nafunga mara tatu, mimi huwa nafunga mara kadhaa. Na wakaja hata kanisani, Yesu anapeana mfano ya kwamba walikuwa wameenda wanajipiga kifua kanisani. So wanasema kwamba tunapofunga ili kwa ajili, tunapojinyima kwa ajili ya kitu fulani, tusije tukajionyesha kwa watu. Tusije tukasema kwamba tumedhoofika hivi kwa ajili ya kufunga, ila tufanye njia kwa njia ambayo ni njia ya sirini. Maana Baba yetu aliye mbinguni anatuona kila mmoja wetu jinsi tunavyofanya, na kwa hivyo atakapoona katika siri kile ambacho tunachokifanya, kuna malipo yetu. Msikilizaji, elewa ya kwamba maombi yote ambayo huwa tunafanya, kama umeombea mtu, kama umetoa sadaka yako, na kama umefunga, wewe usitamani sana watu wakupigie makofi, watu waelewe kile unachokifanya. Maana unapofanya hivyo tayari ujira wako umeupata hapa duniani. Usigojea kwamba utapata malipo mengine. Na hapa ndipo utakuta kwamba watu wengi hawapati majibu. Umeomba, umefunga siku kadhaa, lakini haupati majibu. Ulifanya hivi ili ukaweza kuonekana na watu, ili watu wakaweza kutambua kila ambacho unachokifanya. Unapofanya hivyo, unayemwambia tayari umekwisha kupata ujira wako kwa yule mtu. Na ndio maana Yesu akawatahadharisha ya kwamba maombi yetu na kufunga kwetu na chochote ambacho tunachokifanya kikiwa ni wema mbele za Mungu, tuelewe ya kwamba tutafanya hivi kwa ajili ya jina la Kristo na kwa utukufu wa Mungu wa Baba yetu. Asubuhi hii ya leo, elewa ya kwamba Bwana anatazama wema wote ambao unaofanya. Je, ni katika umati wa watu? Wema huo usije ukaufanya na ugojee malipo kutoka kwa watu. Usitamani sana kushangiliwa na watu. Je, ni mtu ambaye ni mgonjwa unayemsaidia? Usigoje watu wakushangilie. Maana wakati huu ama kipindi ambacho tuko ni kipindi cha watu wanataka sana sifa. Mtu anatoa mali yake ili apate sifa. Mtu anajitokeza katika mambo mengi kufanya wema ili awe na watu wengi ambao wanaomfuata, awe na watu wengi ambao wanaompongeza, ili hali maandiko inasema kwamba kama unafanya hivyo ili Bwana akaweza kukubariki, elewa ya kwamba unapopongezwa na watu umekwisha kupata ujira wako hapa duniani. Msikilizaji, ni vizuri uelewe ya kwamba Yesu anatamani sana kile ambacho tunachokifanya kiwe katika hali ya siri, na ili naye apate nafasi ya kutukuzwa. Akisha tukuzwa, hapo ndipo Bwana huja na kutubariki. Ningetaka tukaweza kuomba kwa ajili ya neno hilo ambalo tumeweza kulisoma, na ni matumaini yangu ya kwamba Bwana atakuwa na nafasi ya kukubariki. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Neno hili Bwana, tunaomba ya kwamba likaweza kufanyika kwetu, ya kwamba wema wetu Mfalme usije ukaonekana na watu, tusije Bwana tukapokea sifa, ila wewe Bwana ukaweza kupokea sifa. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.
Getsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Getsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Dada, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mtafute Bwana apatikanapo, umwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Mtafute Bwana apatikanapo, umwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Dada, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Huyo ni mwimbaji Florence Muriithi na wimbo Omba, ambao unatukumbusha kuomba na kumtafuta Mungu ambaye anaona kwa siri na atajibu kwa wazi. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Judy Mung'oli, mimi ni mchungaji Benson Kio kutoka kanisa la CFF Pipeline. Mungu akubariki na akupe nguvu za kumtafuta.
Mbele za Bwana daima, omba usije